Tufungulie ndugu yangu, mmefungulia wengine. Mimi naitwa Mheshimiwa Moses Kuria.
Welcome back to Havana Media. My name is Boniface Owino, and as usual, I'm going to be your host for today. Now, ever since the CSs were fired, Moses Kuria have never spoken until yesterday, when now he decided to do the Lord's work by burning the house with everything inside. Moses Kuria started explaining to Kenyans what really happened. And especially was talking about this issue of the nominated members, the nominated CSs that mostly that comes from ODM. He started by saying that they failed. He admitted that they failed, and now being that they failed during their time, the president decided now to look for people who can do better than them. I really don't know what is it that Moses Kuria is after, but I want us to listen to him before we talk about it.
Tumeambiwa hapa tukuwe na something called candid conversation. Hiyo Gen Z wameniambia. Na mimi nakubali kwamba tukuwe na candid conversation. Unajua jana tuliona hata watu wameingia kwa serikali. Na ni muhimu. Nasikia watu wakiambia Mbaluka uingie serikali. Kuja nitakupatia manual vile utaanza na vile utakamilisha. Lakini niseme kitu kimoja. Unajua sisi kama serikali kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza na kuna mengine ambao hatukuweza. Kwa mfano, hapa katika kaunti ya Makueni tuko na maneno ya madini, na huyu gavana amekuja kwangu amenisumbua mara mingi, akaniambia ile sharing ya revenue ya madini, kuna copper hapa katika Makueni. Makueni itapata share yake ya copper lini? Mimi sikuwa na jawabu, hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana utakuja Joho atakuambia hiyo. Pia tulikuwa na shida, mambo mengi sana tumeweza, lakini mnajua kuna ile fund inaitwa Hustler Fund. Watu milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund, wametoroka naye. Tukajaribu kuwafuata, imetushinda. Tukaambia Oparanya, unaonekana hiyo kazi unaweza kuja utafute hiyo pesa. Watu milioni 12 ambao wanatoka huko kwetu. Mheshimiwa Kate, naweza kuambia kahawa iko na shida, sababu cooperatives zimekataa na pesa ya wakulima. Sisi kama Kenya Kwanza tukajaribu kupata hiyo pesa ikatushinda. Tukaambia Oparanya, kuja utusaidie hiyo kazi ya kutafuta hiyo pesa ya kahawa. Unajua hii kazi ni kusaidiana, ama si kweli? Tukatoka hapo tukaangalia, mkatufanyia makelele mambo ya bei ya mafuta, si ndio? Mpaka mkanibidi mimi kuambia mchimbe kisima yenu. Sasa mkaniambia kisima hamwezi kuchimba. Tuliposhindwa na hiyo kazi, tukaenda mpaka huko pahali inaitwa Ugunja. Tukatafuta mtu anaitwa James Opiyo Wandayi. Tukamwambie Opiyo Wandayi, tupatie formula ya kuteremsha bei ya nini? Ya mafuta, sababu hiyo kazi imetushinda. Sababu hii kazi hii Kenya ni yetu zote na kazi imetusaidia kusaidiana. Sasa ile ambayo sasa ilikuwa ngumu zaidi, madeni ndio hiyo. Tukajaribu kupata ushuru, mkatuambia tusipate ushuru, tusiongeze ushuru. Tukawauliza sasa, hii maneno ya housing na maneno ya healthcare na maneno hii mambo yote tuko nayo, maneno ya elimu 650 billion ambayo tunatumia maneno ya elimu, tutatoa pesa wapi? Hiyo maneno ikakuwa kizungumkuti. Tukaingia mpaka pale Suba, tukatafuta jamaa tulikuwa tunasema na yeye anaitwa John Mbadi Ng'ong'o. Tukamwambia kuja tupatie hiyo formula ndio Wakenya ushuru ikizidi wewe ndio utauliza.
Now, if you've listened to that clip very well, Moses Kuria majorly is talking about these CSs that have been nominated from ODM. Somebody like Ali Hassan Joho, somebody like John Mbadi, somebody like Wycliffe Oparanya, and Wandayi. Those are the people that he is mentioning. So, and he's going ahead and saying that kazi ni kusaidiana. I really don't know. I really don't know what Moses Kuria is trying to hide or what is behind all these stories. But according to me, I don't think, I don't know. But I think what I know, I think is that maybe it's just because of bitterness, maybe because when you look at it very well, Moses Kuria is among those CSs, the fired CSs that have not been reappointed again. We have got some people that have been reappointed. We have got somebody like Soipan Tuya. We have got somebody like Aden Duale. Murkomen has been appointed, reappointed. We have got Rebecca Miano has been reappointed. So, and Chirchir. So Moses Kuria is like, why am I the one that is remaining? Why is it that I have not been reappointed? So those are the things that I think are making this guy to be bitter. Moses Kuria, like Kipchumba Murkomen, and leaving Moses Kuria behind, it's like, you know, it's something somehow he can be bitter. So I think it is out of bitterness. But there is something that Cate Waruguru is telling Moses Kuria. Cate Waruguru is telling Moses Kuria that I don't understand why you're making a lot of noise. Just shut up, because you are the kind of people who are saying that this Muganga will not, Raila Amolo Odinga ni Muganga, Raila Amolo Odinga will not go to the parliament. But right now, Raila Amolo Odinga is in the State House. With all his Chungwa men, they are in the State House. So just shut up, put your kofia and find something to do.
Now Mbaluka we ni ex, Nakhumicha ni ex, na Moses Kuria ni ex. Sasa sisi tuko kwa kiwanja na kila mtu aombe Mungu na atumie kosi yake ile ako nayo kwa mkono. You know, it's very important. That is why the MC is using his mouth as his talent to work. Wale wamezoea kutusiana, Moses Kuria walimane kabisa. Kwa hivyo mimi niko na shida kwa sababu sielewi hii maneno Moses Kuria na marafiki yake wanatueleza, kwa sababu kule mlimani tuliambiwa kuna mzee ni mganga, ni mchawi. Saa hii tumeona ameingia kwa wheelbarrow, orange iko juu ya wheelbarrow, na namna hiyo iko express. Sasa mimi hii maneno ya mganga mchawi na juu ya wheelbarrow, machungwa iko juu ya wheelbarrow, mimi hapana.
Something that I want to say, that winners are not always afraid to lose, and losers are always afraid to fail. But one thing we should understand is that failure is a process of success. I'm saying this because right now, as things stand, the ODM coalition, this coalition between ODM and UDA is just to make the face of UDA shine brighter. And if at all this thing will succeed, then what I know, what I'm sure of, is that it is only the UDA party and the Kenya Kwanza government that will say that they've made it. Because after all, the government is theirs. But suppose this Kenya Kwanza regime fails, with ODM people inside the CS, all the blames will be tarnished, will be turned now to ODM. And William Ruto will have a very good explanation. And William Ruto will have a very big excuse that the CSs that I appointed from ODM are the ones that have made me fail. So the question is, how will the ODM people, people like John Mbadi, people like Ali Hassan Joho, people like Oparanya and Wandayi, how will they manage to cope with all these things? Are they prepared? Because the ODM themselves have declared that they have gone to form a coalition with the UDA or the government without the consent of the party. And therefore, if at all anything fails, then they have no one to blame. Then they need to blame themselves. Let us now wait to see how things are going to turn out. If things turn out very well, then we will appreciate. Then if things turn out worse, then we'll also just take it the way it has come. But that is all I had for today. And until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bye-bye.